An-Nisaa TV. Kipindi hiki kinaletwa kwako na An-Nisaa TV.
Good morning. My name is Winnie Orende. I live in Kongowea, where I was born. I am 31 years old now, and I'm HIV positive. I'm proud of my status. It has made me to be who I am at the moment. I knew my status when I was 12 years old, when all my parents passed away. I knew I was HIV positive when my mom passed away in 2003 in August 21. It was a secret between the doctor and my mother to tell me the secret about me, my state after the dismissal of her death. We are four in our family. Me, the last born, of the only one who was born with HIV. I wondered, why me? Why me? Why me? In 203 August, my daughter called me, the late Dr. Kanga called me and told me to go to see him, the doctor, in his office. I was so happy because he told me not to eat. I'm going to eat in the office at the hospital. Eating was my hobby. When I reached in the hospital, the doctor told me, talked to me and told me, "Winnie, nini iliua wazazi wako?" Niliwaambia baba alikuwa na koma, nilimuua. Mama alikuwa na shida na kupumua, ikafanya akakufa. Akaniuliza, "Unajua ukimwi ni gonjwa gani? Na ugonjwa kwa hiyo ugonjwa na mtu anakuwa na ugonjwa for how long, miaka mingapi mtu anakuwa na virusi vya ukimwi?" Nilikuwa na miaka 12 wakati. Na vile nilikuwa najua ukimwi ni ziko tu ni kuwa na HIV mtu anakufa tu. Akaniuliza, mtu kuna ukimwi anakaa masiku ngapi, miaka mingapi ndio anakaa? Kwa akili yangu nilijua kwamba mtu kama kuna ukimwi hata wiki moja hivi ni siku mingi, kwa na ukimwi na hiyo masiku mingi uko nayo ni hiyo wiki ni mingi sana. Sasa akanieleza, na kuwa na hii ukimwi mtu anapata je hiyo ugonjwa wa ukimwi? Pia ukimwi mtu anapata tu tabia mbaya. Unalala na mwanamume, unakuwa malaya, unapata hiyo ukimwi. Kwa akili yangu hiyo wakati. Akanieleza, "Unajua wewe kwa kitinda mimba kwa mkoa nne kumi, lakini kwa kitinda mimba wewe peke yako ni ulikuwa na hii ugonjwa wa ukimwi peke yako. Vile mamako alikuzaa wewe kwa the last born, ukapata umeathirika. Kwa nini nataka kukuambia kwamba una virusi, kwa shida kwa kuambia kwa kitinda mimba wewe ndio kwa mama's baby, kuambia hali yako. Si vile unakaa hivi uko na ukimwi, na ilipo umeze dawa na ujikubali." Hiyo wakati nilikuwa niko na afya yangu mzuri sana. Nilijua kama kuna mtu ako na ukimwi, vidonda kwa mwili yako mingi, unaweza kuwashwa washwa. Hii unakaa kama skeleton. Mimi nilijua hivyo. Nilipojua hali yangu, nilijikataa. Nilipojua hali yangu, nilijichukia. Jamani tu nikufe haraka haraka nipate mamangu na babangu. Kwa wewe kwa kitinda mimba. Ile kujikataa na kujichukia na kujipenda, after miaka wiki moja zikaanza kudhoofika polepole, natapika na hara, natapika na hara. Masiku tatu nilikuwa kama skeleton. Kaambia dada yangu, peleke hospitali, sasa nikikufa peleke kwa mochari. Nilikuwa sina nguvu ya wakati, nikapeleka hospitali kwa daktari wangu kwa ofisi yake. Nikapeleka mbio kwa ward, nilikuwa sina nguvu, kwa sijielewi.
Nilikuwa niko na sina maji, sina chakula, sina kitu kwa mwili, nilikuwa sina nguvu kabisa. So hiyo wakati nikapelekwa hospitali, dadangu alikuwa amekuwa confused sana, alikuwa hata hajielewi. Kwa na marafiki wakuje, mamangu kuja kunisaidia, kuja kumuongelesha kwamba Winnie amekaa mahali mahututi, njoo mnisaidie tuombe dada yetu. Sasa kuja kwa ward akaniambia sister yangu, pale Winnie amefikia ako the last stage. Tumuombee tu. Tumuombee tu. Akiamka kesho ni upendo wa Mungu. Na kile atakufa atakufa, tumuombee tu mwili yake mshike ende mazuri, mwili yake iende vizuri ya maisha yake. Nilikuwa sina nguvu, wala kwa siwezi kujielewa vizuri. Bali niliomba Mungu anipe second chance nimtumikie yeye. Ifika kesho yake Mungu akanipea nguvu. Nikaenda kwa daktari, kwa nurse kaambia niite daktari wako ule wa ukimwi anipe dawa zake za ukimwi niweze kuzimeza. Nikaenda kwa manurses, wakaenda daktari wakanielezea, ndio nakutaka kuja haraka haraka. By 6 daktari alikuwa amekuja, by 6 12 daktari alikuwa amekuja kwa ofisi akaniambia, mlikuwa unanitaka unaniitia nini? Pe daktari, mimi maana kifo na maisha na mwili ya macho yangu, naomba nipe dawa zako za ukimwi nizimeze, nipe niweze kuishi vizuri. Hiyo ndio wakati nilijikubali kweli niko na virusi, nimeambukizwa na virusi inasababisha ukimwi. Hiyo time 2 or 3 dawa ilikuwa paka ulilazwe, ulikuwa unanunua dawa, si kama sasa tunapata poa bure bure. Kununua dawa ndio upate matibabu. Shukuru babangu alishalisha insurance before age dunia. Nikaenda kila mwezi kajikubali, kisha mwili karudi vizuri haraka haraka, mwili karudi vizuri. Basi kila mwezi mpaka nilazwe hospitali nipate matibabu. Hospitali nipate matibabu. Mwanafunzi wenzangu wanashangaa wakiniuliza, kila siku naenda kulazwa, nini analazwa kila siku hospitali, kwani kini si mgonjwa? Nini anafanya kwa hospitali kila siku? Kwangu kwa vigumu kumuelezea, sababu kwa kumuelezea hali yangu. Ilibidi akakuja hospitali, akakuja skuli kwenda na headmaster, akamueleza akamwambia Winnie analazwa kila siku sababu ana ukimwi. Na bado hajajikubali kweli ako na ukimwi. Sasa ni vile nazidi kumsupport na kupea upendo kama mwalimu mkuu. Mwalimu mkuu pia kaambia mwalimu wangu wa darasa, class teacher, kaambia classmates niko na virusi. Shule yote ilijua niko na virusi, niko na ukimwi kwa hiyo shule yote. Kwa nasoma shule ya msingi ya Aga Khan kule Likoni. Nilikuwa special case. Nilikuwa nakaa peke yangu kwa class, tunakuwa kwa group nakaa peke yangu ili siweze kuambukiza mtu hiyo virusi vya ukimwi. Kwa mtaa pia walijua niko na miathirika. Kwenda kubatiza watu ilikuwa ni vigumu kwenda kubatiza watu, kwenda kwa mtu, yeye tena kushika mtu hivi kwa mkono, maana kula na huyo mtu kule sana naye pamoja, na pia nitamwambukiza hiyo virusi. Haikuwa rahisi. Panashukuru Mungu niliweza kumaliza shule vizuri class 8, nikaenda form 1, form 2, form 3, shule ikajua pia niko na virusi. Kila jioni kwa nameza dawa saa 12 nameza dawa kule shuleni, nilikuwa nasoma day school hapa Kongowea, hapa Imara. Sasa kila siku nameza dawa saa 12, kila siku nameza dawa saa 12, kila siku nameza dawa. Hii dawa ni za nini? Mbona dawa anaambia ile nisikufe. Ile kwamba na virusi ilikuwa si rahisi pia kwamba niko nimeathirika. Basi unyanyapaa haikuwa sana, ikapotea nika form 4 vizuri. After form 4 ile pepa ya mwisho, ile pepa ya mwisho ya form 4 kwenda nyumbani, hata kuna mwingine hapo alikuwa ameninoki, amenipenda, kanitongoza.
Nilitamani kukuwa na kaboy, nilikuwa kuwa na boyfriend, nikaingia ndani ya box, kamuelezea hali yangu. Kumbuka kwa hiyo community ama kwa hiyo mtaa, mtu anajua nimeathirika. Mtu anamwambia huyu mwanamume, huyu Winnie si msichana mzuri. Winnie ni malaya. Ana wanaume wengi apate pesa alipe school fees. Winnie ana ukimwi. Sasa kulala na yeye ujikingi sana huyu mwanamume asije akapea akakuambukiza virusi vya ukimwi. Huyu mwanamume, huyu kijana hakukufa moyo, kuja kwangu akanielezea, nimesikia, nimeota wewe uko na ukimwi. Hiyo ukimwi ulitoa wapi? Kwa nini ujiuze upate pesa ndio mpaka upate hivi virusi vya ukimwi na wewe ni mdogo? Nikamwelezea sikupenda kuwa na virusi, kuwa na ukimwi, nilipata tu wazazi wangu. Kama unanitaka ni sawa, kama unakwenda pia nenda tu. Nilikuwa naongea kama nilikuwa natoa machozi nikilia. But huyo mwanamume alinishika mkono, akanipea ile comfort na ile upendo, akafanya niweze kuongea na watu juu ya story yangu. Alipanga alifanya mpango kule MICC kule town, ambao mapendekezo wote wameathirika, ili waongeleshe ili wajue kwamba mtu kama anakuwa na ukimwi si mwisho wa dunia. Kusaidia watu iko ndani yangu, pia kusaidia watu sana, nikajipeleka mbio, akanipeleka, pena story yangu, kupea watu ile tumaini, wajue kwamba HIV mwanga haiui mtu. Inakuwa ni ile kujikataa, ile stigma, self denial na kujikataa, sasa kujikubali na matibabu. Nimeongea na vijana huko mjini, huko town, walikuwa hata macho wakaanza kunililia, kuniita majina kubwa kubwa, Winnie, you are ambassador of hope, Winnie one of the million, Winnie kwa majina kubwa kubwa hizo. Nilikuwa nashangaa kwa nini wanalia na mimi pia kuwasaidia ili wameze madawa zao. Wakaniambia kwa niplantia boyfriend yangu, nifungue roho yangu kuambia story yangu ili niweze kukuwa na hiyo tabia, niweze kusaidia watu, kupea watu hiyo story, kupea watu matumaini ya story yangu, pia kupea watu moyo kwamba ukimwi hauui mtu. Mwanzo siku 2009, 2009, 2010 nikaenda nikapata mwito na afya tu, nikaenda Nairobi, nikaenda na KICC, kuongea watu juu ya story yangu. Nikaongea juu ya story yangu, saidia mtu mmoja, mbili, tatu ambaye ako hapo kwa hiyo situation kama yangu, basi ile kujiaccept bado ni ngumu kwa kujikubali na kumeza madawa. Sasa ikakuwa ni hobby kuongea juu ya story yangu, nimeenda kwa TV, nimeenda kwa radio, nisaidie watu juu wajue kwamba ukimwi haiui mtu. Mimi ni kijana. Kusaidia watu iko ndani yangu na pia iko ndani yangu. Ni vizuri kupata mtu ambaye ni rafiki yako ameathirika, mja kwa ameathirika, uzidi kumpea moyo, kumpenda na kumpea ile tumaini, si pa umtenge huyo mtu. Kama uko na viru, kama uko hapo na uko sawa, ukizidi kujaji mtu ujue unakaa aje, pia ni vizuri pia ujue hali yako. Kujua hali yako ni muhimu sana. Kujua hali yako ndio mwisho wa maisha yako. Kama umeathirika, ni poa kujikubali vile uko. Madawa ziko, bali pia ni muhimu, pia kujiaccept na pia zidi pia kujipenda zaidi. Kama uko sawa, uko negative, ni vyema pia uzidi kuwa negative, pata mchumba, upate mtu, ndipo uende naye kujua hali yako kwa VCT, ujue maisha yako, upange maisha yako mbele na yeye. Mimi ni Living Hope, nimeshare story yangu kwenu. Ni vyema pia mzidi kujikubali, saidia watu kule nje, pe mtu moyo.
Mpe mtu support, muongeleshe mtu alisa anasikia hayuko peke yake. Na nafurahia sana pia kuongea na nyinyi, pia nafasi hii pia kuongea na nyinyi, pia naweza kupea kueducate mtu mmoja, pia nimesaidia mtu mmoja ama mbili ama tatu vya kupeana story yangu. Asanteni kwa wakati wenu.
Unatazama An-Nisaa TV.